Naomba unisaidie nimuone japo mara moja tu, maana nina muda sijaonana naye.
Naona tunashindwa kuelewana dada, na kazi nyingi sana za kufanya.
Nimepata habari za huyu dada. Ana mdogo wake anaumwa sana. Na lengo la kuuza ile nyumba ili apate pesa kwa ajili ya kumuuguza mdogo wake kwa ajili ya matibabu.
Aha. Hata mimi nimeliona hili. Anaonekana ana haraka sana ya kuuza ile nyumba. Na mimi nikwambie kitu tu. Huu mchongo kama tutatuliza akili yetu, tutatengeneza pesa nyingi sana. Na kikubwa labda siji wewe.
Tena tunatakiwa kutengeneza kamati nzuri na yule mnunuzi. Eh? Yaani kwamba tumjenge kabisa ili kila kitu kiende sawa.
Hiyo si ndio michezo yetu? Tunachotakiwa kufanya sisi ni kumbembeleza yule dada azidi kupunguza bei. Sio, umenielewa eh?
Ndio.
Ah. Huyu ndo yule asokuwa na hela yule. Anataka nyumba kali, pesa hana. Angekuwa na pesa situngempa nyumba mzuri ile pale.
Eh bana, umeona eh? Kwanza mimi sasa hivi
Mambo yako.
yaani ndio mambo yangu. Wewe si umeona kabisa ni kitu steak yani roast maini kabisa, nyama nyama kabisa. Steak yenyewe hiyo.
Kaka. Tuuze nyumba kwanza.
Oa babu, vile ndio vitu vangu nitakubali vipi kuviacha? Vile ndio wenyewe.
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei.
Mke wangu,
Napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe.
mbona bado mapema sana umeondoka? Hebu kumbuka zile ahadi ambazo tuliweka mimi na wewe.
Huenda haya malipo yangu, Mungu Baba nisamehe.
Kwa nini umeniacha peke yangu?
Au mzigo mzito kwangu, siwezi bila wewe.
Nitabaki na nani mimi?
Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza.
Nakupenda. Naomba japo dakika moja tu nikuone tena, mke wangu.
Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina
Please.
sina bahati, mi sina,
Nakupenda, nakupenda sana.
sina, labda mi sina
Njia yangu ndo maana napitia mabaya, ndo njia yangu nipitie haya, ndo maana napitia mabaya, ndo njia yangu nipitie haya.
mi sina bahati, mi sina mi sina.
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusu. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe.
Ah, Masa, karibu.
Asante.
Karibu, pita ndani.
Ninataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimempenda, nimempenda, hata sijui nifanyeje, nifanyeje.
Hapa dadangu unavyoniona, nimetoka hospitali kumwangalia Wini, lakini cha ajabu nesi nilomkuta kanizuia kumwangalia. Eti yeye madai yake ulienda pale hospitali, hutaki mtu yoyote aende kumwona mdogo wako kama hajaja na wewe.
Ni kweli mimi ndo niliongea hayo maneno, kwa sababu nimegundua mdogo wangu ana maadui wengi sana. Kwa hiyo ili kumlinda, ndio maana nesi nikamwambia vile, kwa sababu nikicheza kidogo tu nitampoteza mdogo wangu.
Oh, basi sawa. Dada, nitaka nikuulize, eti umeshaanza process ya kuuza hii nyumba?
Ndiyo tayari, na madalali wametoka muda sio mrefu hapa, yaani kama mmepishana tu.
Mimi naona ungesubiri, maana madalali wakijua kwamba una shida ya haraka Watakufanya uuze hii nyumba kwa bei ya mayai.
Najua, lakini sina jinsi kwenye hili. Kwa sababu nimejaribu kumtafuta profesa sikufanikisha. Sasa na mimi siwezi kusubiri ikiwa hali ya mdogo wangu ni mbaya.
Jamani.
Masa, najua una nia nzuri sana na mimi. Lakini jaribu kuvaa viatu vyangu hata kwa sekunde moja. Wewe unadhani ungefanya nini katika hili?
Basi sawa. Kama nitabahatika kuonana na profesa, nitakujulisha. Ila cha msingi kuwa makini na madalali.
Kuhusu madali, wewe hata usio na shaka. Nitakuwa makini kama ulivyoniambia. Na kingine, jioni kama utakuwa uko free, nitakupitia ili uende hospitali ukamwone Winnie.
Basi sawa dada yangu.
Karibu.
Asante. Kwanza pole na msiba.
Shukrani sana. Ni mipango tu ya Mungu. Mara nyingi huwa nakuona mtaani, lakini najua tufahamiani. Vipi, nikusaidie nini?
Mimi nina shida na profesa.
Profesa?
Profesa nafahamiana naye sana, ila kwa sasa sijui anapatikana wapi.
Okay. Karibu ndani tuzungumze.
Nashukuru.
Odi.
Karibu.
Oh, shangazi. Vipi? Mkuu nimemkuta?
Hapana mwanangu, ameenda kwa Pasa kwa ajili ya lile jambo letu. Masa, Masa,
Shangazi, nikuja hapa kwa ajili ya kuwaomba kuhusu ile ishu ya kuolewa mimi na Pasa. Kwa sasa mimi sina mipango ya kuolewa. Nadhani hata nyumbani hawatoweza kukubali.
mwanangu, sisi unavyotuona hapa tumeolewa tuna umri wa miaka 14 tu na tuliishi ndani ya ndoa. We miaka 18 na kuendelea, unataka uolewe muda gani?
Lakini shangazi, sasa hivi mambo yamebadilika. Na mimi na mipango mingine tofauti na ndoa kwa sasa.
Hiyo sio ombi, hiyo ni amri. Usione ninavyokuchekea chekea, basi ukahisi unaweza ukafanya unachokitaka.
So hivyo shangazi.
Wewe nenda nyumbani mwanangu. Sisi jambo letu litakapokamilika tutakuja huko huko nyumbani kwenu.
Nimekusikia, lakini hata mimi nina shida na wewe profesa.
Unajua Mr. Pasa, naomba kwenye safari ya kijijini tufuatane pamoja.
Sijajua ratiba yako, lakini kama inawezekana hakuna shida. Tunaweza tukaongozana. Baba, mbona umeingia nyumbani bila hodi?
Hapa ni nyumbani kwa mwanangu. Kuna sheria gani kwamba eti mpaka hodi ndio niingie? Na isitoshe hapa ndani hakuna mwanamke. Hata ningekukuta ukiwa uchi, kuna lipi la ajabu?
Mkuu bwana.
Na wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kumpa pole ya msiba.
Msiba? Kuna msiba gani? Msiba umekwisha. Ondoka.
Kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende
Leo nilienda kwa mkuu. Shangazi akaniambia mkuu ameenda kwa Pasa.
Mkuu kanifuma kule kwa Pasa. Ila nikazuga nimeenda kumpa pole ya msiba. Nahisi hajajua chochote kile.
Vipi? Pasa amekwambia chochote kuhusu profesa?
Pasa na mpango wa kusafiri kwenda kijijini, kwenda kumtafuta profesa. Lakini nimeona bora nifuatane naye na mimi niende huko huko.
Sio wazo baya. Hakikisha unakuwa na Pasa ili atakapoondoka kwenda kumtafuta profesa akujuze.
Sawa, hamna shida yoyote. Vipi, utakuja kwangu leo? Njoo bwana. Nimekumisi mwenzio.
moyo wangu
Baadaye basi.
Haya mapenzi yangu, ah, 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 mapenzi yangu, mapenzi yangu, ah, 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 mapenzi yangu, haya mapenzi yangu.
Baba, bado akili yangu haijakaa sawa. Hivyo kama ulikuwa na mazungumzo ya muhimu, ni bora unipe muda kwanza.
Wewe si wa kwanza kufiwa hapa duniani. Hivyo basi, aliyekufa amekufa. Mimi nimekuja kugongelea msumari lile swala tuliloongea siku ile ya msiba la kumuoa Martha.
Unajua wewe ni mzee wangu na mimi nakuheshimu sana. Sasa unakoelekea unataka tuvunjiane heshima. Hivi baba, nawezaje kumuoa mwanamke mwingine ili hali mke wangu hata kuoza hajaoza?
Aoze asioze, yule tayari ameshakufa. Hilo haliwezi kubadilisha kitu chochote. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Nakupa wiki moja, mshenga atakuwa shangazi yako. Yangu ndiyo hayo. 112. Afadhali nimekukuta.
Karibu.
Kuna kazi nataka kukupa.
Kazi? Kazi gani hiyo mkuu?
Profesa Konebo,